Rezi, tunazalisha umeme wa aina tofauti tofauti, yani kwa vyanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kutoka kule, ule umeme unasafirishwa. Kama mnavyoona kuna hizi tawa kubwa, ukipita huko mnaziona saa nyingine huko porini zinapita, zile ni njia za usafirishaji wa umeme, njia kubwa za msongo mkubwa. Baadaye tena kuna njia zingine, line hizi za tuseme 33 11 kV, tunasema msongo wa njia 11, msongo wa njia 10, nani wa njia 33. Kwa hiyo hizo zote ni njia za usafirishaji wa umeme na usambazaji. Baada ya hapo sasa kuna kuanza kujenga hii miundombinu mingine midogo, sawa, tunasema low voltage lines kwa ajili ya kuwafikishia sasa wateja huduma ya umeme kwenye majumba yao. Lakini huo umeme pia ili uweze kuwafikia ndio kuna hizi transformer. Lazima uingizwe mna kutoka kwenye vituo vya kupoza na kusambaza umeme vilipo. Kwa mfano kwa hapa nyie kuna kituo chenu mnachokitumia nyie, kuna Nyamongo. Na kule pale Nyamongo ndio kuna kituo pale cha kupooza na kusambaza umeme. Sasa pale pia kama kutakuwa kuna dharura imetokea tu kidogo, lazima mtapata tatizo kama hilo mnaloliona mnalolisema. Au kama ikiwa tu sio kituoni pale, katika hizi njia zenyewe tusema HT lines, high tension lines, yani line kubwa kama hizo nilizotoka kuzisema, labda msongo 11, sijui voltage kilovolt 11 au 33 hivyo. Kama kukuwa kuna hitilafu za namna hiyo, lazima mtapata changamoto. Lakini vile vile changamoto zingine zinatokana na human natures, yani human natures activities, yani shughuli za kibinadamu hizi. Unaweza ukawa unakuta TANESCO sisi tuko sawa kabisa, miundombinu yetu haina changamoto yoyote, lakini ikatokea kuna watu kama hivyo, labda kuna mtu amefanya uhujumu kwenye miundombinu yetu ya umeme, kuna mtu amechoma nguzo ikadondoka, kuna watu wanaandaa mashamba wanachoma nguzo. Ndio maana unaona sasa hivi tunajaribu kufanya ukarabati wa miundombinu yetu, tukiondoa zile nguzo za miti tunaweka za zege, hasa kwenye zile laini kubwa. Umeona, nadhani nimeshaziona hizo nguzo za zege. Lengo ni kwamba tunataka kuimarisha zaidi miundombinu yetu ya umeme kwa sababu zile zinaishi kwa muda mrefu, lakini vile vile hata hizi kazi za kibinadamu zinazofanyika nilizozisema, unakuta mtu anataka kuandaa shamba kwa ajili ya kilimo, anachoma. Anapochoma anaunguza zile nguzo, zile nguzo zinaanguka chini. Baada ya hapo yeye haimuhusu, anaondoka. Ni TANESCO kuja kuwajibika tena kurudisha miundombinu yake irudi kama kawaida. Lakini mteja anakuwa analalamika, anasema TANESCO wamekata umeme. Kumbe kuna mtu akaunguza nguzo. Ina maana huduma ya umeme lazima itakosekana. Kwa mfano nguzo inayosafirisha umeme labda inatoa kule Nyamongo kuleta huku, zimeunguzwa moto, lazima umeme utakatika. Ili uweze kurejea ni pale ambapo tutakwenda sasa kuanza kuboresha ile miundombinu ya umeme. Kwa hiyo kwa kipindi kile lazima mtakosa huduma ya umeme. Lakini kuna vile vile kuna wengine pia kama hivyo nilivyosema, wanaweza kuwa wanaiba mafuta kwenye transformer. Na hapa katikati hii kero nadhani nilipata sana, kama nilivyosema, kulikuwa kuna yani kwa siku moja ni kama watu walipita, ni kama ni genge la uhalifu liko ndani ya Tarime humu la wizi hao wa hizi kopa. Ndani ya siku moja mtu anapita anakata anaiba zile kopa. Zile kopa zimewekwa pale kwa ajili ya kulinda ile transformer, kwa ajili ya kuimarisha ule umeme pale ili wateja waweze kupata umeme. Lakini watu wanapita wanaiba. Sasa wanapoiba wakati huo huo watu watasema kwanza TANESCO wamekata umeme. Kwa hiyo lawama nyingi zinarudi kwenye shirika la umeme. Lakini kuna vitu vingine unakuta viko out of, yani viko nje ya uwezo wetu sisi. Hatuwezi tukasema transformer zote sisi tunakaa kuzilinda. Wakati huo huo tukisema gharama za umeme zinaendana na wasema gharama za uzalishaji na uendeshaji ndio zinazoleta gharama za nini? Bei za umeme, yani luku. Ukija kuanza kupiga mahesabu unaanza kusema sasa tunarudi kufanya mahesabu upya kuangalia gharama za uendeshaji. Tunaweka tena sasa tuna set tena gharama za luku. Wateja hicho kitu hawa hawakipendi. Kwanza mpaka sasa hivi wanakuambia Wanaona kama gharama ni kubwa, lakini sio gharama za uendeshaji ni kubwa kuliko hizi zilizopo sasa hivi. Lakini ndio hivyo, kwa sababu serikali inawapenda wananchi, inajitahidi kuvumilia na hii maisha yaende. Ukiangalia hiyo yote ni kidogo inarudi kurudisha kwetu lawama. Lakini vile vile sisi tukiwa tunasitisha huduma ya umeme, kwa zile planned maintenance, labda tunafanya ukarabati wa miundombinu ule tumepanga, tunawataarifu wateja, tunatuma hizi bulk SMS kwa wale wateja wote ambao database yetu tuna contact zao, tunawatumia. Yaani yeyote yule ambaye anajua ana umeme, aliomba umeme kwetu, contact tunazo, tunawatumia umeme, tunatumia message, zile push message. Tunajua sio wateja wote wana simu za smartphone, japo tumejitahidi, tutaposti pia kwenye magrupu ya WhatsApp.
Smartphone.
Tunatengeneza hiyo yote ni kwa ajili ya kutaka kuwafikia wateja kiurahisi. Tunatengeneza magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya wateja waweze kujiunga, kuweza kutuma taarifa. Lakini pia kwa mfano umeme unaweza ukakatika pap dakika 5 10 ukawa umerudi. Umeona? Kuja redioni nikaja kuongelea umeme uliokatika dakika 5 inakuwa sio rahisi, kwa sababu umeme unapokatika kwanza sisi tunataka kujua kwa nini umekatika. Umeona? Wakati tuna find out kwa nini umekatika, yani huu usafirishaji wa umeme kama nilivyotoka kusema una process ndefu kuanzia kule unakozalishwa, tunavyosafirisha mpaka kumfikia mteja, mpaka wewe hapa unaweza kutumia. Yani kuna process ziko nyingi. Sawa? Kwa hiyo umeme unaweza ukawa, inaweza kuwa labda kwa mfano labda ni mkoa mzima umeme umekatika, labda imetoka gridi, labda kwa hiyo inategemea sasa na ni kwa nature gani. Kwa hiyo unaweza kushangaa umeme umepiga pap pap ukarudi. Kuna sababu nyingi zinakuwa zinasababisha. Kwa hiyo kuja redioni kwanza kutangaza, unashangaa nimefika tu umeme umerejea. Sana sana ndio maana tunatengeneza hizi group za WhatsApp, saa nyingine tunatuma hizi bulk SMS ambazo umeme ukiwa umekatika ni rahisi kumtumia mteja hapo akaona. Umeona, akapata taarifa. Lakini sasa tu kama nilivyotoka kusema, atajua yule ambaye ana mita ya umeme, yani ambaye ni mteja ana mita ya umeme. Lakini wanaotumia ni wengi kama nilivyotoka kusema, yani kitendo tu cha mimi kwenda hospitali pale, nikafika nikatibiwa, hata kama nyumbani kwangu sina umeme, ule umeme nimenufaika nao, si ndio? Huduma ile umeme nimenufaika nao kupitia matibabu. Huduma ya umeme nimenufaika nao kupitia mashine za kusaga, za kukoboa. Huduma ya umeme nimeinufaika nao kupitia kazi yangu, nimeipeleka kwa fundi welding au wachomeleaji, anifanyia, anatumia umeme.